Na kwingineko ni kwamba Peter Mugure ambaye wakati mmoja alihudumu katika jeshi la Kenya KDF amehukumiwa kifungo cha maisha baada ya kupatikana na hatia ya kumuua mkewe na watoto wake wawili mwezi Oktoba mwaka 2019 katika kituo cha wanahewa cha Laikipia. Jaji Martin Muya alitoa kauli hiyo leo katika mahakama kuu ya Milimani. Aliamua kwamba kitendo hicho kilikuwa cha kinyama na kwamba kosa hilo linastahili adabu kali kulingana na sheria.
Jumanne kizimbani katika mahakama kuu ya Milimani, aliyekuwa afisa mmoja wa zamani wa KDF aliyekuwa akihudumu katika cheo cha meja wakati alipotekeleza mauaji hayo mwaka 2019.
I have taken into consideration the heavy words by the accused person, but however, he has not shown any iota of remorse.
Jaji Martin Muya akitoa kauli yake akimhukumu Mugure kifungo cha maisha.
The offense of murder carries punishment of death. This was infanticide and femicide. These are offenses which have become very rampant in our country, and they call for severe punishment.
Jaji huyo alisema ingawa Mugure amekuwa rumande wakati kesi hiyo ikiendelea, uzito wa mashtaka dhidi yake lazima uzingatiwe.
The prosecution has called for death penalty. I am aware that the Muruatetu case has not made it illegal, but in the circumstances of this case, and in bearing in mind the time the accused person has been in custody, I sentence him to life imprisonment.
Mugure ambaye aligonga vichwa vya habari mwaka 2019 baada ya kufunguliwa mashtaka ya kumuua mkewe pamoja na watoto wake wawili, sasa atahudumu kifungo cha maisha. Hata hivyo, baada ya kauli ya mahakama ya kumhukumu kifo,
Your Lordship, it is a well-accepted altruism that it is only the wearer of the shoe who knows where it pinches the most. It is a further altruism that it is always darkest just before dawn.
Mugure alimfahamisha jaji kuwa hakubaliani na hukumu hiyo na kwamba atawasilisha rufaa dhidi ya uamuzi huo.
Having delivered a verdict of guilt on all three counts, I respect that decision of the court, for it presently legally binds me in ways no one can possibly imagine. Nevertheless, and with tremendous respect to the court, in principle, I am unable to agree with the verdict.
Ruth Wamboi nikiripotia Darubini.